Na juhudi yako. Haleluya! Ukitaka ufanye tu ibada tu ufukweni ufukweni, twa Jumapili mpaka Jumapili, huto ni tu ibada tu ufukweni. Huna muda wa maombi, huna muda wa kusoma neno la Mungu, huna muda wa kumlilia Mungu. Huto ni tu ibada twa nini? Twa ufukweni. Na hapo kwenye hiyo ibada huwezi ukaziona kazi za Bwana, huwezi ukayaona maajabu ya Bwana. Lazima ushuke kwenye maombi, kwenye ibada, kwenye kumtafuta Mungu sana, na uwe unapotelea huko. Haleluya! Hapo utaziona kazi za Bwana. Ndio maana tunatamani kufanya ibada zitakazotufanya tumuone Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Sebastiani kwa moyo wake tu unyenyekevu. Unajua muda mwingine ukiwa na mtoto bana, sio muda mwingine utoe maelezo sana. Mimi nilinyanyua tu simu, kesho nikuone ibadani. Over. Sasa sijui nini, lakini kwa sababu unajua ni moyo wa mtu ambaye anampenda Mungu. Kwa kweli Mungu akubariki sana pamoja na mama. Lakini bado tunawakumbuka na tunawapenda. Na Mungu aendelee kuwakumbuka na kuwabariki hata kazi unayoiona ya kanisa hapa. Unavyotuona wote tumewekwa kwa namna fulani, namna ya kulipamba kanisa ni kazi ya mtumishi wa Mungu Sebastiani. Hebu piga makofi kwa ajili yake. Binafsi mimi nakupenda sana na ninakuombea mema. Mimi sina furaha iliyokuu zaidi ya hiyo. Unajua muda mwingine ni kweli tunajaribu kuhubiri Injili, lakini hata kinachotupa nguvu, Biblia inasema hivi kwamba tukimtafuta Mungu, tukizaa matunda na matunda yetu yakikaa. Naomba uelewe sana hiyo. Hiyo ni kwa ajili ya watumishi wa Mungu, wachungaji na wainjilisti, na wewe unaitwa mhubiri. Usije ukasema tu kwamba eti ombeni lolote nanyi mtapewa. Anasema mkizaa matunda na matunda yenu yakipata kufanyeje? Kukaa. Ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtafanyeje? Kwa hiyo ujasiri wa mtumishi wa Mungu, mwinjilisti, mchungaji, ni kuwaona watoto waliowazaa katika Bwana wanaendelea vizuri. Mimi nabarikiwa sana na mtumishi wa Mungu Sebastiani. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Najua umeonana na mteja wako aliyekuwa mteja wako wa pombe. Sasa sijui hiyo baa mlishafunga, mtajua wenyewe. Mlevi na muuzaji wote wakaokoka. Chapa makofi kwa Bwana Yesu. Serikali ya shetani imekula hasara. Serikali ya shetani imekula nini? Mimi wanampenda sana huyu Yesu. Kipindi naanza injili za mtaani, niko nahubiri pale kwenye center Father James. Akaja ndugu mmoja Richard, unamkumbuka? Nahubiri pale injili, neema imejaa. Na nimejilipua pale, sielewi. Nikasema njoni kwa Yesu. Hapo nashangaa wanakuja watu wengi. Tunaanza kucheki sura hivi. Hakutana na mlevi mmoja yupo anawezuka hivi. Ila mimi nasema Mungu namwamini. Mungu namwamini. Unajua moto ni moto, hata kama ukiushika kwa kutania, si ndio? Moto ni moto hata ukiushika kwa kutania. Yule mlevi bana akapita pale. Nikaanza kuwasaisha sana, akasema sema Bwana Yesu, Bwana Yesu. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Mungu kumhubiria mlevi ni kazi. Unaweza ukailisha maombi ukamzabua kofi. Sema wewe unaigiza. Lakini moto wa maombi ulipowaka, nikamwambia sasa sikilizeni. Wote mliokoka mahali hapa, kesho tukutane kwenye ule mti. Kwenye huu mti tulikuwa tunajenga hata kanisa. Hata kanisa likuwepo, nikasema tukutane hapo. Nikashangaa bana na yeye anakuja. Kaambia Richard, umekuja na wewe? Nilitamani kulia, nikasema ila Mungu utanie.
Jamaa yule alikuwa ameshatelekeza familia yake kutoka kule Chato. Nikamwambia, nikaanza kumfundisha neno la Mungu. Tokea hapo huwa ananipigia simu tu, kwa sababu alikuwa ameshamtelekeza mke wake. Alipookoka nikaanza kumsimamia sasa kufanya kazi na nini. Nikamwambia sasa tafuta namba ya mke wako. Akampigia simu mke wake. Alipompigia simu mke wake akamwambia nimeokoka. Sasa umeokoka? Hiyo pombe uliokunywa leo imekupeleka vibaya. Nimeokoka kabisa, kama huamini huyo hapa mchungaji wangu. Nikaanza kuongea naye, Bwana Yesu asifiwe mama. Sema amina. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Wewe ni mchungaji? Eh. Nini? Huyo amefanyaje? Sema hajafanya chochote wala hajaniibia bata. Ana jambo la furaha, ameokoka. Hii. Tangia hapo alipokuja kuamini ameokoka, alipoanza kutumia za matumizi, akaanza kufanya, alikuwa anafanya kazi za ufundi. Nikamwambia sasa, kwa kuwa umeokoka, hakikisha na familia yako sasa unaanza kuitunza. Akaanza kuitunza familia yake, anatuma hela. Yule mama alinipigia simu anasema, hivi Mungu yupo eh? Nikasema yani ulivyosema pigia na mstari. Mungu yupo. Mpaka tunavyoongea hivi baadaye, baada ya kuendelea siku nyingi, nikamwambia sasa kaione familia yako. Na yule ndugu, nimependa sana mtumishi wa Mungu hapo, alikuwa ni mwa ICT. Ndio maana mimi muda mwingine unaweza ukaniona kama na vita sana na makanisa, kwa sababu unajua ni namna gani yamechochea mbegu ya wokovu kufa. Yule ndugu akaokokaga, nikamwambia sasa nenda kule. Sasa nimekuja huku nafanya kama tafuta kanisa lolote. Sifa moja tu liwe ni kanisa lenye maombi maombi, yani kanisa fulani ambako kana kera kera sana kwenye jamii kwa habari ya maombi, ndio jichomeke hapo. Basi kuna kanisa la EAGT hapa, nikasema hapo hapo kamuite Yesu. Na ile spidi sasa ya wokovu waliotoka nayo hapa mpaka sasa hivi ni mzee wa kanisa kule. Yupo mwingine mwalimu, nafikiri mnamfahamu. Siku ile amekuja hapa, mwinjilisti nafikiri ulimuona, mwalimu Wema. Kuja huko amekula kiatu fulani hivi cha laki. Ah, watu wa Mungu, Yesu mzuri. Yesu mzuri. Na mama yuko pale, yani unaona kabisa kwamba shida pyejaja na mongo. Yani shida zote zilishaenda na mto. Wewe unafikiri unaambiwa kwamba mimi, sikia, shetani anamkunja mtu. Nilikuja kujua taaluma yake ni mwalimu mwaka huo mmoja. Yaani unaambiwa kwa sababu yeye ndo alikuwa anamwambiaga kipindi mke wake anaokoka, kwa sababu mke wake aliokoka hapa akiwa anasumbuliwa sana na shetani. Alikuwa anasikia vitu vinatembea, nyoka kwenye mwili, matatizo mengi, walishajisomba kwa waganga wa kienyeji mpaka tosha. Sasa baada ya kuokoka mahali hapa, alipoonja uzima ule na akapona, mume wake ndo akashtuka. Akasema kwa sababu mume wake alikuwa anamwambia twende kanisani, akasema kanisani wapi, mbinguni wapi? Sisi tukienda kule tutashirikiana na walevi, jehanamu tutaikojolea moto. Unafikiri kutakuwa na moto walevi kabisa wote duniani? Ndiyo yalikuwa maneno yake. Pesa alizokuwa akizipata ni kubeti, ni kubeti, ni kubeti. Mwisho wa siku sasa alipookoka hapa akaja na kale ka ualimu walimu. Kaja na kale ka ualimu walimu. Kwa wakati huo hana ajira. Kaambia sasa ndugu, umeokoka marufuku kubeti. Na baada ya pale nitakiwa ufanye kazi, sina mtaji. Nilimwambia hili kanisa hatunaga cha kwamba huna nini? Mtaji. Alikuwa anaenda kufanya hiyo nyumba sio ya wapi pale, alikuwa kwa Mwarabu pale. Mmejenga na mwalimu akaweka pembeni akawa anasota, anapata 7,000. Tukaendelea na Bwana kwa maombi, kwa maombi. Mwisho wa siku Mungu akajitukuza, akaokoka, akawa mtumishi wa Mungu. Mwisho wa siku akapata ajira hapa hapa Kahama, shule fulani hivi ya wazungu. Baadaye akaja akapata ajira serikalini.
Tena alikuwa na vyeti vizuri sana, mwalimu wa masomo ya sayansi, chuo kikuu amesoma. Mimi alikuja kuniambia naenda kutafuta kazi ya walimu, nikamwambia umezipuliza? Akasema mimi ni mwalimu. Wewe kaleta vyeti. Mchungaji ngoja. Akaenda kuleta, mimi nilipoviangalia vile vyeti naona tu mayeye hapo. Sasa mimi jamaa, kumbe nimesoma, alafu shetani alikuwa amelikunja hivi. Lakini tunavyozungumza sasa hivi kanisa la Rosali ni mwinjilisti. Baada ya kupata ajira akapelekwa Kagera, yeye ni mwinjilisti mpaka sasa hivi, mwalimu wa somo la kwanza. Halafu mke wake yeye ni mwalimu wa watoto. Familia imeokoka. Oh, mshahara unaingia 900,000. Kutoka kwenye nini? Nataka nikwambie, Yesu Mungu alimkuta Daudi akiwa anachunga nini? Kondoo. Usiache kuchunga kondoo. Wewe endelea na maombi, chunga kondoo. Wale wengine wasema mimi siwezi kufanya kazi dhaifu hivyo, maana kaka zake na Daudi yalikuwa ni majemedari ya vita, yalikuwa yawezi kuchunga kondoo, lakini Daudi alikuwa anazichunga kondoo kwa uaminifu. Ndio maana hata dubu alipokuwa akimkaribia mwana simba, alikuwa anaenda anapambana naye, anafanyeje? Anamshinda. Ndio maana Mungu akasema huo moyo, kama mtu ameweza kumhurumia kondoo, hata yeye kuhatarisha maisha yake, nikimpa ka Israeli kote vipi? Si atawalea vizuri? Si ana utu huyu? Ndio maana Mungu akamwambia Samueli, sikia, usiangalie maumbo, mimi nauangalia moyo. Haleluya. Kwenye kazi yako dhaifu, hata kama ni ya kuuza matole, uza kwa uaminifu vizuri. Mungu atakuamini kuanzia hapo. Mimi nilikuwa nimekaa pale jamani, najisambaza hapa ni mwalimu mwema. Nimepiga kakiatu mimi si unajua mimi tuelewa nimekaa nato. Kwa hiyo kakiatu ka bei na kajua. Nipo cheki hivi kwenye mguu. Tena kiatu cha laki. Cheki kwanza suruali alafu nikavuta ile picha siku anaokoka. Nikasema wewe ni Bwana. Kwa hiyo muda mwingine ni furaha, na huyo mwezi wa sita nimemuita na yeye. Nimemwambia kwenye ile likizo Mwanza pale. Sababu unajua watoto kama ambao wameona msaada wa Mungu. Nilimwambia tu mtumishi wa Mungu si mwezi wa sita mnafunga tarehe 28 hakikisha unakuwepo Kahama kwa ajili ya safari ya kwenda kwenye Injili Mwanza. Akasema amina, ninakuja na gunia la maharage. Nikasema huyo ndio Mungu. Kwa sababu wanalima hata kule, wanalima, unajua sisi tu wa mjini ndio tunahangaika. Anakuambia Mungu amevuna magunia mangapi? Ah, mahali ilikuwa mbaya lakini magunia kama 40 ya nasema tu wa Mungu. Lakini maisha ya shetani anaweza kukubadilishia hata ufahamu. Shetani hana cha kwamba una elimu ya kiasi gani. Hivi kweli wewe mwalimu msomi kabisa wa masomo ya sayansi chuo kikuu, maisha yako yanakuwa ni ya kubeti? Ni kubeti. Watu wa Mungu, shetani anawakunja watu. Lakini mimi nimefurahi kumuona mtumishi wa Mungu babangu Sebastiani pamoja na mama. Mimi nilikuwa nimewakumbuka tu. Sina hata mengi, sijui sema tunakuja siku kupewa, sijui hamna hata upako. Yaani mimi nimewakumbuka tu. Nasema mje. Hey, Maulini nilikuwa na siku nyingi sijakaona kabinti kangu hapo. Lakini kamekuja nimekaona. Na ninatamani muendelee mbele na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili yenu. Lakini pia nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mtumishi wa Mungu babake na Faraja. Tafadhali tunaomba utupungie hata mkono baba. Naomba tu tupungie tu mkono. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi. Mungu akubariki sana baba. Na upenda moyo wako wa unyenyekevu hata kwa kwemo nyumbani mwa Bwana. Karibu tuumege mkate wa Bwana. Mungu akubariki sana. Nimefurahi sana sana nilipokuona tu. Kwa kweli tumekuwa na familia ya katika hali ya uzuri kabisa. Akina Faraja ametoka hapa. Mpaka sasa hivi Faraja yuko jeshi, msiofahamu. Kwa hiyo mkija kupigwa mabuti hapa mkileta za kuleta mjiandae. Haleluya. Lakini natumaini anaendelea vizuri na tumekuwa tukiwasiliana naye sana. Lakini baada ya kwenda kule jeshi sasa sijiona utaratibu magumu, si simu zao zipatikane kiwepesi.
Naona mama alinitumia namba za afande wake, lakini bado sijamtafuta, lakini matumaini yanaendelea vizuri. Tupo na mama hapa, tunaendelea mbele na Mungu. Lengo letu sisi ni kumtafuta Mungu, sio habari zingine. Mungu awabariki sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa nifahamu nani mtumishi wa Mungu ulivunja saa yangu. Yohana. Sasa nilikuwa naangaliaga hapo sasa hivi hapa mpaka niulize kwenu saa ngapi sasa hivi? Ni vizuri kwenda na muda.
Saa 8 dakika 20.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kwa ufupi sana na baadaye tutaendelea jioni. Tutaendelea jioni na somo letu. Tutakuwa na kwa ufupi sana sana sana. Mtumishi wa Mungu akubariki sana babangu, mzee wa kanisa mwenzangu. Mimi ulivyosema ni kweli. Mimi nilikuwa mzee wa kanisa, kanisa la Nyihogo pale kwa mchungaji Buruba. Nilikuwa katibu wa vijana pale. Lakini nimebatizwa ya AICT. Nimekulia kule. Unavyozungumzia ya AICT ninaifahamu sana. Naifahamu sana. Mimi niliwaandikia baraza la wazee, siku natoka niliwaandikia message ngumu sana, ngumu sana. Lakini pia nilipotoka mchungaji wa kanisa la Sayuni, kipindi hicho alikuwa anaitwa nani? Yupo huyo tangu 2000 na mabe, ai, mzee wangu rafiki yangu sana huyo. Siku moja kipande fulani anaijua vita yangu. Tulikuwa na vita na mtu mmoja anaitwa Chale Hardware. Kama kuna ujumbe fulani ulitembea sana kwenye mitandao kwamba tukijibishana naye. Sasa ule ujumbe alipopata mchungaji Mabeo, jamani nasema hili ni kanisa langu. Na linasema nisihubiri kwa habari ya dhambi kanisani. Sema hivi unahubiri madhambi dhambi tu, mnaleta wahubiri underground. Mnahubiri habari za dhambi dhambi tu. Umemwona nani ana dhambi humu? Wewe hubiri watu wabarikiwe. Nikasema mbwa wewe. Injili haijatoka kwenye ukoo wenu. Tulijibishana naye sana na ilikuja ikawa vita kubwa sana. Mpaka nilipigiwa simu na katibu Panlei, nikapigiwa simu na Askofu Bugota, bado nikapigiwa simu na mchungaji mkuu wa AICT Musa. Na ilikuwa vita kubwa mpaka wakaanza kwenda na nyumbani kule, mambo yalikuwa mengi sana. Lakini ahimidiwe Mungu, yeye ambaye hawezi akaua kitu kilichomo ndani yako. Na yamkini ndio ilikuwa njia ya mpaka wa kina Amosi kuokoka hapo, na watu wengi na wengi waliompokea Yesu. Sababu jamani liniambia moja ya kitu ambacho linipa sasa, nakufungia injili wewe. Nikasema wewe una mamlaka gani? Kwa sababu jamani na connection. Yaani pale mchungaji ukikoa tu inadondoka milioni 2. Sasa waliposikia hivyo, nikampigia simu Askofu Bugota. Ninamwambia kwamba wewe huyo kijana atakiwa hata kusimama pale. Nikashangaa wananiambia siruhusiwi kuhubiri. Nikasema shida yangu nini? Sijui, vita ikawa kubwa. Na mimi ndo nikawa sababu, kwa sababu mchungaji Buruba alikuwa ni rafiki yangu sana. Ikawa sababu ya yeye kuhamishwa kupelekwa Runzewe. Kwa hiyo vita ilikuwa ni kubwa. Lakini kule tumekaa, mimi na mke wangu tumewahi kuwa wanakwaya wa Nuru Gospel, kama unakumbuka, kama ulikuwepo miaka ya nyuma. Mwalimu Dani yuko hapa? Unakumbuka tuliwahi kwenda wapi? Sayuni.
Sawa pale.
Tulirekodi kwenye studio ya Dr. Kam. Yule mzee bado yupo? Aha. Kwa hiyo tuliwahi kuja pia hapo tukahudumu mkutano mmoja Nuru Gospel. Kama sio 2014. Ya. Kama kulikuwa na kijana fulani hivi alikuwa anacheza style alafu alikuwa hajui hata style, ndio nilikuwa mimi. Kipindi hicho nimeokoka, tunajua bana kwenye kwa mtu ameokoka hajui hata style. Twende bana safari. Sasa unashangaa wenzio wanaenda hivi. Wewe unakuwa unaangalizia angalizia tu. Ah, nilitesa bana. Hadi naona wenzangu wanazijua style wakina mtumishi wa Mungu hapo, mama mchungaji. Mimi nimeoa mtu ambaye namfahamu kabisa. Ndio maana anisumbuagi. Tangu kwenye kwaya tulikuwa naye. Basi tumebatizwa na mchungaji mmoja, tumewahi kuwa huko. Kwa hiyo matatizo ya kule yaliyoko na yafahamu.
Mimi nikutie moyo, nikutie moyo tokea hapa. Kaza katika Bwana, kaza katika Bwana. Kuna fundisho moja ambalo nitaendelea nalo sana hapo mbele linalosema divai mpya katika kiriba kipya. Yesu alisema huwezi ukaitwaa divai mpya ukaiweka kwenye viriba vipya. Mungu akaniambia makanisa ya leo yamekuwa viriba vikuukuu. Ili waupate wokovu lazima wakubali kutoka kwenye ule mfumo na kumfuata Yesu Kristo. Tunachohubiri, tunahubiri ni divai mpya. Lakini kama divai mpya hiyo hiyo utaenda kuiweka kwenye viriba vikuukuu, maana yake hiyo injili haitakuwa na maana. Ndio maana Mungu akamwambia Hezekia, sikia, toka katikati yao. Mimi nilipambana sana, nilipambana. Mimi nilisema dini yangu hii naipenda, dini ya wazazi wangu. Nilijaribu kupambana, lakini kumbe kanuni ya Mungu ni moja tu, tokeni kati yao mkatengwe nao, wasema Bwana. Niliona vita vinakuwa kubwa mpaka nikasema sasa nitakufa kiroho. Unafunga maombi, unayaombea majamaa yabadilike, ukirudi kesho yako unakuta ni machungu kuliko wiki iliyoisha. Nikasema huwezi ukawabadilisha hawa watu, lazima. Ndio maana hata Yesu alianzisha imani yeye mwenyewe, akaanzisha kanisa la kwanza lililoitwa la mitume. Hakukubali wala hakuwaacha watu wake waliookoka wabaki kwenye zile dini ambazo walizosema nyumba yangu sio pango la wanyang'anyi. Ilimgharimu kuanza imani mpya. Kwa mtumishi wa Mungu, mimi nikutie moyo kwa kusema naamini Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako. Simama na wokovu. Na jambo la kukwambia kama unaweza ukanisikiliza ni moja tu. Mimi sikwambii kwamba uje hapa, ila nachokwambia tafuta imani sahihi, utamwona Mungu. Tafuta tu imani sahihi, utamwona Mungu. Kanisa la AICT ni nzuri sana kwa habari ya mafundisho, lakini kwa habari ya kuliishi fundisho ndo changamoto. Kule nilikotoka imefikia kipindi, si mnaifahamu wote, kuna sherehe ya Valentine Day, si ndio? Si ndio? Si ndio? Kule nilikotoka, nilikokuwa mimi Katoro Geita, hiyo sherehe imekuwa ni sherehe ya kanisa. Wanavaa nguo nyekundu kanisani, wakitoka pale wanaenda wapenda nao kwenye ukumbi. Unaona kanisa lilikofika. Hebu niambie, Roho Mtakatifu utampata wapi hapo? Nguvu ya dhambi itaenea kwa kiwango gani? Mungu atusaidie sana. Sikuwa kwenye fundisho tu hapo, lakini nikutie tu moyo mtumishi wa Mungu sana sana, tusichoke, tusichoke, tuendelee mbele. Watu wengi wamevunjika sana moyo kwa sababu ya imani, kwa sababu ya makanisa. Wamerudi nyuma wengi, wamerudi nyuma wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimshukuru tu Mungu kwa neema yake hiyo sana sana sana. Leo tuna mambo mengi kidogo kama nilivyosema, tuna mambo mengi kidogo, lakini kulingana na haraka yetu ilivyo, nitatumia dakika chache sana kufundisha kwa ufupi sana. Tunaokoka ili tuwe viongozi katika ukoo na katika jamii. Andika hivyo hivyo. Tunaokoka ili tuwe viongozi katika ukoo na katika jamii. Tunaokoka ili tuwe viongozi katika ukoo na katika jamii. Bwana Yesu asifiwe. Tunaokoka ili tuwe viongozi katika jamii au katika ukoo. Katika jamii na katika ukoo. Kwa wakati huo huo, mtu mmoja akisoma kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9.
Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 9.
Ndio. Petro wa kwanza sura ya pili.
Petro wa kwanza sura ya pili mstari wa 9.
Ehe.
Bali ninyi ni mzao mteule.
Bali wewe uliyeokoka ni uzao mteule. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujue nafasi yako, wala usije ukajidharau. Wewe uliyeokoka ni uzao mteule. Ehe.
Ukuhani wa kifalme.
Ukuhani wa kifalme. Tunapozungumzia ukuhani, watu wengi hujua makuhani ni wachungaji tu, lakini mtu yeyote aliyeokoka katika ulimwengu wa roho, yeye anahesabika kuwa ni kuhani. Unapozungumza kuhani, unajua kuhani kwa lugha nyingine, ukienda kwa giza, kuhani ni chifu. Haleluya. Kuhani wa ukoo fulani, si ndio? Ni chifu, si ndio? Liko sawa? Mjisidani, maana wewe umekaa kwa machifu chifu sana. Kati ya kuhani na chifu, kwenye mambo ya kiimani kuhani, ila kwenye mambo ya giza, si ndio? Kwenye mambo ya giza tunamuita nani? Chifu. Manake chifu ndo mtu anayeongoza ibada zote, utaratibu wote wa kumwabudu Mungu shetani waliye naye. Si unanielewa vizuri? Mungu shetani waliye naye, chifu ndo hufanya hiyo kazi. Na mtu kama yule unakuta kwenye ukoo au kwenye jamii anaheshimika sana. Kwa mfano, kuna wajomba zake na Nyerere kule Musoma kule Butiama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kule siku moja jamaa wangu alipita, kuna kamtaa fulani akapita. Alipopita anashangaa, anafika kwenye kale kamtaa kama heka mbili tu mvua inanyesha, ila kwingine kote mvua hainyeshi. Sasa naye akasimama, ngoja niyaone haya maono. Akawa anatoka kidogo hivi, mvua haipo. Anarudi ananyeshewa mvua, anatoka mvua, anarudi ananyeshewa mvua. Akasema kuna nini? Na mvua imepangiliwa kabisa, unaona imepangiliwa kwenye zile nyumba. Baadaye akatoka, alipomaliza tu ule mtaa, vile viwanja alivyovimaliza, tena jua. Sasa akawa ameshangaa pale. Baadaye kuna kazee kamoja kakapita. Sasa kenye hata akashangai, unajua wewe ukiwa unashangaa mwenzio ashangai, unaweza ukajiuliza tena, kwa nini? Akakafuata akamwambia, wewe, mimi nashangaa jambo moja. Unashangaa nini? Akasema hapa unaona hapo hapa kuna mvua, hapa hamna mvua. Kuna nini? Akasema wewe ni mgeni. Pastor Leonard alikuja ana hema, anasema eh. Anasema kaka, wewe ni mgeni? Akasema eh. Nini? Sasa wewe utakuwa mgeni. Hapo ni kwa wajomba zake na Nyerere, kwa machifu. Yaani hao wakitaka mvua muda wote inanyesha. Na hiyo habari iko wazi sana huko. Mimi nilifikiri labda ni uongo. Nikaja nikamuuliza mtu mwenyeji akasema mbona hiyo ni kawaida. Sema hao ndio wajomba zake na Nyerere, ni machifu wa huku, wanaheshimika. Serikali ikifikaga pale inafanyaje? Inapita pale. Unajua, unaweza kujiuliza haya mambo yanawezekanaje? Wewe jua shetani yupo na Mungu yupo. Muda mwingine hata hiyo mvua, mimi nikasema hivi, mimi nikienda kabisa pale nikaomba nikaomba nikaomba, namuuliza Mungu, hii ni mvua yako au ni mvua ya kutengeneza wao? Kwa sababu unaweza ukasema ni mvua, lakini kumbe umepigwa tu changa la macho, kwa sababu hamna macho ya rohoni. Kuna jua fulani mimi nilienda kujaribu eti ukilitikisa linaimba. Inaimba. Nikasema ngoja mimi niende. Nikasema ngoja mimi niende. Nilimwambia yule mtikisaji wale jiwe, tikisa hamna. Tikisa hamna. Unajua mimi nilikuwa mkorofi sana. Hata wale wanaocheza mazinga wangu sio nakalaza kakibuyu hivi akalai. Nakalaza kakibuyu hivi akalai. Sasa mimi nikasema ndo nimeokoka sasa, ule Na yaani unajua unaweza kuona unamwamini Yesu mpaka unajishangaa. Sasa hivi wanafanya uchawi uchawi gani? Watu wote unaweka hela pale, unakalaza kanainuka. Unakalaza kanainuka. Nikamwambia, nilienda nikasema kulipia shilingi ngapi? Niambie, nikasema naomba nikalaze, nikishindwa nitalipia. Akasema lipia kwanza ndio kalaze. Naomba nikalaze. Maana njoo nikitoa hela nitakuwa nimetoa sadaka kwa miungu yao. Maana yake nitakuwa nimeikubali. Nikasema hebu ngoja leo. Nikaenda pale. Kwanza nilikuwa na akili chafu. Sema nikikalaza kakiamka na kapasua. Nikaenda pale. Kweli baba, nikakalaza kakainuka. Nikasema huu ni uchawi au kuna ujanja wa watu, kuna kitu wanakifanya. Nikakalaza kakainuka. Nikakafanya pa! Kakapasuka. Halafu sasa nataka nijue, nataka niupime Mungu wangu mimi ana nguvu gani. Akaanza kusema, "He, umekapasua. Unatakiwa ulipe." Nikasema hivi mnanijua mimi? Nikaanza kuwapiga mikwara pale na nini. Baadaye wakasema tutakushughulikia. Nikasema shughulikeni. Na mimi nitawashughulikia. Mpaka leo hawajawahi kunishughulikia. Kama kana nguvu sikangenishughulikia au ningekavunja basi kakaruka. Nimelivunja, nimevunjika, nikasema hamna kitu. Na watu pale pale wakaanza kudharau. Ah. Kwa hiyo muda mwingine shetani ana mazingaombwe ambayo sio ya uhalisia. Wengine wanaweza wakawa wanaenda pale wanaona mvua, lakini wewe ukienda ambaye umeomba sana unashangaa watu wanaona mvua, wewe huoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo machifu bila Mungu wana nguvu sana. Ndio maana jamii ya machifu inaheshimika sana. Usije ukamwona mpaka rais anaamua kuitafuta miungu ya Kisukuma, miungu sijui ya Kipare, anajaribu kutafuta ulinzi, kwa sababu mtu kiongozi yeyote asiyokoka huwa anajaribu kujizungushia watu ambao wanaohisi ni ulinzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo Babeli, mfalme wa Babeli alifanya, akakusanya wachawi, waganga, wenye elimu. Unajua, kwa mfano kama sisi ukienda kuomba mkutano, unajua wanakuandikia kitu gani? Wanaandika tu kwamba ni waliopewa kusimamia hayo mambo ni baraza la utamaduni na sanaa. Unaelewa? Ndio unaenda kuomba pale barua ya nini? Ya mkutano. Yaani wanaamini kabisa kwamba imani pia ni utaratibu tu, ni tamaduni tu. Yaani hawana tofauti na wacheza ngoma. Akili yao ndio inaofanya hivyo, bila kujua kwamba imani ni kitu chenye nguvu tofauti na unavyodhani. Sasa muda mwingine hata wakiamua kuwaita, wanaitaka waganga wa kienyeji, sijui na wewe mchungaji nini, unakuta wote mmeitwa pale. Yaani wenyewe wanachotaka tu mambo yao yaende kwa namna yoyote. Haleluya. Lakini Danieli yeye alilisimamisha kusudi la Mungu, hata wale wote wakafukuzwa, wakaonekana kuwa ni waongo. Akasema aabudiwe Mungu wa Danieli. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo watawala wengi hupenda kujizungushia hayo mambo. Sasa basi, nilikuwa kwenye point ya kwamba tunapokoka tunakuwa manani? Sijui unanielewa vizuri. Tumejaribu kuona kazi fulani upande wa pili, makuhani upande wa giza. Lakini mtu unapookoka kabisa, si ndio? Wewe unageuka kwenye jamii yako na kwenye ukoo wako, unaanza kuhesabika kama kuhani. Anasema bali ninyi ni ukuhani. Hapo anasema ni ukuhani gani? Ukuhani wa kifalme. Sijui unanielewa mtu wa Mungu? Sijui unaelewa kwamba wewe ni kuhani katika ukoo wako? Sijui unanielewa vizuri? Naomba uelewe sana. Wewe ni kuhani katika ukoo wako, na muda mwingine hata unapokutana na ndugu zako, ukae kwenye mkao wa kwamba mimi ni mtu ambaye nayetakiwa kutoa direction, nayetakiwa kutoa mwongozo. Haleluya. Mimi nilienda kwenye kaburi la babu, sio wanasema kaburi la babu. Ile nafika pale, wanaanza sijui utaratibu wao, unanawa maji, si ndio? Unanawa maji, unavua viatu, wengine wanapita kwenye ile mizimu ya nini? Kuna Kuna tunyumba fulani watu masamva, sio ngapi wanatufahamu, tuviduku fulani hivi, miungu fulani, hiyo ni miungu. Ehe. Sasa wanapita pale, sijui wanaabudu, wanafanyaje. Mimi sasa nikaenda hapo, nimeokoka. Hapo nimefanyaje? Nimeokoka. Nafika pale, wao wana kuhani wao, na mimi najijua mimi ni nani? Ni kuhani. Nilikuwa sio hata mchungaji. Na mimi nasema hivi, nyie ndio mnatakiwa mnisikilize mimi, sio mimi niwasikilize nyie. Wanafika pale wanavua viatu, mimi nimenyoka tu. Wewe si uvue viatu, tunaenda malaloni. Nivue viatu kuna nini? Kwa wewe unajitoa akili, unajifanya hujui, bila kujua mimi nimeshamwasi chifu wao. Nikamwambia sasa, nisikilizeni vizuri, nisikilizeni vizuri, inatakiwa mnisikilize vizuri sana. Tena naongea na mababu wapo. Nikamwambia mimi siwezi nikafanya hivyo. Ninafanya hivyo kwa maana gani? Ninafanya hivyo kwa maana gani? Utaratibu wa ukoo wetu, abadogo, sijui wale mandugu. Nikasema ndugu yangu nani? Nimuulize maswali mengi sana nilionao juu ya huu ukoo. Eti anasema wale ni mandugu, yani ile mizimu ni ndugu. Nikasema ndugu yangu nani? Nimuulize maswali mengi. Wewe huwaheshimu hata babu zako. Nikasema babu zangu wa nani? Babu zangu waliokufa. Nikamwambia Biblia imesema heri mbwa aliye hai kuliko simba aliyekufa. Usije ukatishwa sijui na habari za watu waliokufa. Sulemani alisema bora kaumbwa kuliko nini? Wakipita wizi kataanza kubweka. Wow, hata kama kamekona. Wow, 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 wow. Unaamka unajua kuna wizi. Simba aliyekufa anaweza akabweka. Eh? Eti wanawaita wakubwa bila kujua mimi tayari katika ulimwengu wa roho, mimi nasema mimi ndio chifu wa huko. Nyie ndio mnatakiwa mnisikilize mimi, mfuate utaratibu na desturi ambazo Bwana ametupa. Niliwaambia hamna. Au ulikuwa mjadala. Nikaenda kushika bwana na wana wako peku tu. Sijui wanaaga pale wanamwaga na maji wananawa. Mimi nasema maji mbona unasema kuna chakula? Sasa si utaratibu unanawa. Nakwambia hivi, wewe uliyeokoka usije ukasubutu kufanya hivyo kwenye ukoo wako. Siku ukifanya hivyo, hama hili kanisa. Nasema hivi, hata uwe na ndugu ambao unasema unawaheshimu wakubwa, si ndio? Wakubwa walinilazimisha. Nataka nikwambie wewe ni kiongozi. Ndio maana sasa, kwa sababu umewaruhusu mambo yao, magonjwa mengi, mateso mengi yanayowapata wao kwenye ukoo, na wewe yanakufikia, kwa sababu yanasema huyu tuna uhalali naye, huwa anashiriki ibada zetu. Mama, unanielewa vizuri? Mama, unanielewa? Umezungumzia habari ya changamoto na theology, hiyo ni ndogo mno. Zama kwa Yesu, mshike Yesu, simamisha imani. Mimi hata kwenye kuzika, yaani mimi nafanyika makusudi. Unajua muda mwingine lazima wachanganye watu. Sio sema sio marehemu lazima angalie kule. Mimi namweka vyovyote. Eti wewe kichwa cha marehemu kiangalie. Hey. Eti nimwangalizie wapi? Yaani mimi nawaambia sikilizani. Unaweza ukanipa hoja ya msingi sana. Bana wakubwa uliwaona? Yaani mapokeo, yeye babu yake alimwambia, babu yake naye aliambiwa, babu yake naye aliambiwa, ikawa ni imani. Lakini tunapookoka sasa ndipo tunakuwa sisi ni makuhani. Maana yake zile mila na desturi za ukoo ambazo zinafarakana na imani ya Kikristo tunazikataa. Usiwe mtu mwepesi. Usiwe mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikufundishi kiburi, ila nikwambie tu kwamba unaweza kukuta kwa mfano chifu wa kwenye ukoo wanamheshimu, si ndio? Ila ukifika kama mchungaji hivi, wewe ndio umeokoka, mchungaji kwenye ukoo, si ndio? Wanaanza kufikiria wewe sasa, wewe wanaweza kukutuma hata maji. Tena wanasema wewe ni mtoto wao. Wewe fuata maji.
Fuata kuni. Nataka nikwambie usio mwepesi. Sijui naeleweka nachokifundisha hapa, afu nimewavuruga sana. Usiwe mwepesi, yani hebu jione kwamba wewe pia, nazungumza sio kwamba uwe na kiburi, uwe na unyenyekevu, lakini kwa habari inayoonekana kwamba wewe ni mtu ambaye unatakiwa ufuate maelekezo ya miungu mingine au ya nafasi nyingine, usikubali. Tumishi sana, unanielewa? Dosha abadogo ulenigwa, sijui uende kwa nani, dosha abadogo. Ndio maana muda mwingine tukiyafanya yale mambo tunaumia sana. Adui anatupiga sana bila kujua wewe umekuwa kwenye nafasi nyingine. Wewe ni kuhani. Sasa kuhani unaenda kuinama kwa kuhani mwingine, unaenda kuinama kwa kuhani mwingine, halafu wewe sio kuhani tu, na mamlaka ya kifalme yanakuwa yako juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Tulienda kwenye msiba wa shemeji yangu, kakake na Pendo. Tukawa tuko pale sasa, tumefika pale spika zetu. Unajua bana, palipo na uwepo wa Mungu, Mungu yupo tu. Tukaanza kuimba nyimbo tu za tenzi, nyimbo za tenzi, nyimbo za tenzi. Wale watu ni kama vile wana imani za kiganga kiganga hivi. Tukaanza kuimba nyimbo za tenzi. Kwanza mwanzo walikuwa wanatuchukulia tu kawaida, sema hawa nao, walokole nao. Si unajua? Jamii ambayo haijaokoka walokole nao. Sisi tunaimba, tumeweka kale ka speaker kale, tunaimba tu. Tunaimba, tunaimba, tunaimba. Baba, jina la Yesu ni moto ulao. Tulisikia tu kule kwenye chumba. Na mimi tayari. Chifu wao wamefanyeje? Amepigwa. Haleluya. Huwezi ukamwinua Bwana wa mabwana katikati ya miungu na miungu ile isitikisike. Tukasema mleteni. Mleteni. Tulimpiga fire. Moto! Moto! Watu wakaanza kuogopa. Wakawa wanauliza, kashaka kuelema kachungaji. Nikasema mtajua hamjui, kumbe kakuilima ni kachungaji. Nikasema sio tunaigiza, jina la Yesu ni moto ulao. Tokea pale wakaanza kutupa kaheshima fulani hivi. Haya majamaa yanashushaga na moto. Kila mtu akaanza kukana sisi kwa nini? Sisi ni makuhani. Tulipofika pale Mungu Dagoni alianguka. Sijui unanielewa, nazungumza wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi, mtu yote aliyeokoka ni kiongozi. Malizia. Malizia hiyo. Malizia hiyo.
Ukuhani wa kifalme,
Makuhani wa kifalme,
taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu.
taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu. Haleluya. Gideoni 6:25. Nani? Waamuzi 6:25 kwa Gideoni hapo. Waamuzi 6:25. Waamuzi 6:25.
Waamuzi 6:25.
Ehe.
Ikawa usiku huo huo,
Ikawa usiku huo huo.
Bwana akamwambia,
Sikia, kuna kisa kizuri hapa. Bwana akamwambia,
mtwae ng'ombe wa baba yako, mtwae ng'ombe wa baba yako.
mtoe. Yaani Gideoni alikuwa ni kijana mdogo sana kwenye liukoo likubwa. Ile liukoo hilo likubwa bado lilikuwa limepigwa na shetani. Unaelewa? Sasa Gideoni alipokuja kupata wokovu, haleluya, alipokuja kuokoka, walikuwa wanaabudu jamii yao, walikuwa wanaabudu Mungu Bali.
Amen.
Ndio maana koo zetu zote zina Mungu waliokuwa wanawaabudu. Si unanielewa vizuri? Si unanielewa vizuri? Koo zetu zote, yaani hata uwe Mswahili kiasi gani, si ndio? Hata uwe Mswahili kiasi gani, wewe jua koo zenu kuna miungu walikuwa wakiabudu. Walikuwa wanaiabudu hiyo miungu, ndio ilikuwa inawasaidia kwa wanavyodai wenyewe, ilikuwa inawasaidia. Sasa ile miungu sasa au ile mizimu, hayo ni mapepo. Yaani ukisikia mizimu, si ndio? Mizimu ni mapepo.
Mapepo hayo ni mapepo yaliyo, yani ni mapepo yenye uhalali juu ya ukoo fulani. Sio, unaelewa? Ni mapepo yenye uhalali juu ya ukoo fulani. Sasa kwa kuwa huwa mnayafanyia ibada na wazee wetu wanaanza kukabidhi wao na kizazi chao, wewe sasa yanaanza kukufuatilia. Gideoni walikuwa wanaabudu Mungu Baali, lakini baada ya kuupata wokovu, Bwana anamwambia, malaika wa Bwana anamwambia, mtwae ng'ombe wa nani? Wa baba yako, wala sio ng'ombe wake. Ng'ombe huyo ndo alikuwa anaabudiwa, si ndio? Lakini Gideoni anaambiwa mtwae ng'ombe wa nani?
Baba
Wa baba yako. Ehe.
Yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7,
Ng'ombe wa pili wa miaka 7,
ukaiangushe madhabahu ya Baali
ukaiangusha madhabahu ya Baali
aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo,
aliyo nayo baba yako, ukakate Ashera ile iliyo karibu nayo,
ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii
ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii Kwa taratibu zake.
kwa taratibu zake.
Ndio maana ibada ni taratibu zingine. Haleluya.
Amen.
Kwa taratibu zake, maana huyu alikuwa anajua taratibu ule wa miungu. Utaratibu, ibada za miungu ni tofauti na ibada za kumwabudu Yesu Kristo, ni tofauti na ibada za kumwabudu Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe. Anasemaje hapo?
Anasema kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata.
Kwa taratibu zake, Ndiyo. Ehe.
Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake,
Gideoni akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake,
akafanya kama Bwana alivyomwambia.
Akafanya kama Bwana alivyomwambia.
Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake,
Aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake. Maana yake walikuwa naabudu miungu, halafu wewe unatakiwa ukaikatekate hiyo miungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukaikatekate hiyo miungu, ukaichome ile miungu, huwezi ukalifanya jambo hilo mchana. Ehe.
Na watu wa mji hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku.
Ndio. Basi aliyatenda usiku.
Hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa.
Ehe. Ehe. Ndio.
Wakaambiana ni
Walipoona jambo hilo kwamba miungu yao walipokuwa wanafanyia ibada, ule ufalme umeangushwa, ile mashara imekatwakatwa, yule ng'ombe ametolewa sadaka waliokuwa wanamwabudu. Walipoona hilo jambo wakajiuliza, ni nani aliyetenda hivi? Haleluya.
Amen.
Ni nani aliyetenda hivi? Ni nani aliyetenda hivi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapookoka kutoka kwenye ile miungu, si ndio? Miungu huwa inasemezana kwamba ni nani huyu anayetubomoa tena? Mbona alikuwa mali yetu, lakini kwa nini leo ametugeuka? Haleluya. Wanaanza kujiuliza, huyu si alikuwa mwenzetu, huyu tulikuwa tunaabudu naye, lakini baada ya kuokoka ni kama kuna kitu kimeanza kuharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma hiyo.
Hata walipotafuta habari na kuuliza wakasema, Gideoni mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili.
Gideoni? Alafu ile madhabahu ilikuwa ni ya babake, mtoto kaamua kuikatakata.
Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe.
Watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mlete mwanao afe. Ndio maana tunakuwa na vita. Sikiliza, ndio maana unaweza ukawa na vita sana, halafu usijue hiyo vita imetokana na nini. Ndio maana mimi nakwambia ukiamua kuokoka, okoka kweli kweli, usitanie. Okoka kweli kweli, usitanie. Lakini ukifanya kuokoka kwa kutania, utajikuta unaingia kwenye hatari, kwa sababu kuokoka ni kutangaza vita.
Mimi nikwambia hivi, huwezi ukaokoka halafu ukaendelea kuteswa na miungu. Huwezi ukaokoka kabisa kabisa ukaendelea kuteswa na mizimu. Wote waliookoka Bwana aliwaponya, Bwana aliwafungua. Wewe haufunguliwi kwa sababu haujaamua kuzama kabisa. Ajenda ni hiyo, mlete afanyeje?
Afe.
Afe.
Kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo.
Eh?
Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye,
Yoashi akamwambia watu wote walikuwa wakishindana naye, je,
Je, mtamtetea Baali au mtamuokoa ninyi?
mtamtetea Baali Au mtamwokoa ninyi?
Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi.
Yeye atakayemtetea na auawe hivi Asubuhi.
Asubuhi.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize vizuri sasa, naomba unisikilize vizuri. Hapa Gideoni baada ya kuokoka anaanza kufuata maelekezo ya Mungu, ndiyo maana anageuka na kuwa kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Hey, madhabahu ilikuwa ni ya baba yake, si ndio? Lakini Gideoni mtoto ameenda kuteketeza ile madhabahu, amemtoa sadaka na yule ng'ombe wa baba yake aliyokuwa akiabudiwa. Maana yake kwa lugha nyingine, yeye ndo amegeuka kuwa kiongozi wa ule ukoo. Haleluya!
Amen.
Na kwa sababu ile vita alikuwa ameimaliza, hata wakuweza kumuua. Ndio maana baba yake yeye baada ya ile miungu kuondoka, anaanza kuona ni jambo la kawaida, kwa sababu vita ile alimaliza usiku. Haleluya! Vita ile alimaliza usiku. Kwa lugha nyingine, baba na yeye anaanza kuelewa moyo wa nani? Wa mtoto. Ndio maana tunatakiwa tuombe sana, tunatakiwa tuombe sana ili tuweze kuwavuta hata ndugu zetu katika ufalme wa Mungu. Haleluya! Hebu nipungie mkono namna hii, ni kama yanakuja yanadunda hivi, yanakuja na lakini mimi nielewe tu kwamba Mungu wa baba yake amekatwakatwa na mtoto, na mtoto tokea pale aligeuka na kuwa kiongozi wa ule ukoo. Halafu anasema jambo moja, Mungu hivi, Mungu unaweza ukamtetea? Niliwaambia jambo zuri tu, Mungu atakayemtetea Mungu nafanyeje? Na uwawe. Sema kama bali ni Mungu nafanyeje? Na ajitetee mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Miungu mingine yote inatetewa, yaani miungu mingine yote inafanyeje? Inatetewa. Unakakuta kama alivyosema mtumishi hapo, wanabishana, kati ya nani nani, wewe Mungu wetu, Wanatetea Mungu wao wewe, wanatetea Mungu wao wewe, ila sisi Mungu wetu hakuna aliyemtetea. Hata alipokuwa msalabani walimpiga wakamuua, halafu siku ya tatu mwamba akafufuka. Lakini miungu yao hakuna aliyewahi kufufuka mpaka leo. Watamnadi sana Mungu wao, lakini mpaka leo ni marehemu. Watanadi sana miungu yao, lakini haiwezi kujitetea. Hata ukienda ukiitukana, wanaabudu Dagoni. Hata ukienda ukilichoma moto ni Dagoni, halina cha uwezo wa kufanya chochote. Labda wenyewe ndio wataanza kukushughulikia, Mungu wetu, Mungu wetu. Niliwaambia kama bali ni Mungu najitetee. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tunaokoka ili tuwe viongozi katika jamii au katika koo. Na ukiwa kiongozi, maana yake wewe ndo unatoa utaratibu tumwabudu vipi Mungu. Yapo mambo mengi, na tunapookoka kuna vitu vya msingi ambavyo tunaanza kufanyeje kuvifanya, na baadaye watu wanaanza kutukimbilia sisi. Malaki 2:7. Naomba nimalizie hapo. Malaki 2:7. Malaki 2:7.
Malaki 2:7.
Ndiyo.
Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa.
Naomba unisikilize vizuri. Haleluya.
Amen.
Hili andiko haliwahusu wachungaji. Unajua sisi wachungaji, unajua muda mwingine sema kwamba kwa nini hata hizi nguo mimi sizipendagi sana, sizipendagi sana. Kwa sababu hizi nguo ukizivaa ni kama unakuwa kaboti fulani hivi.
Halafu ulishawahi kuona hata wachungaji wanavyomsifu Mungu? Yaani wanaanza kugeuka wao ndio miungu. Kwa sababu ya kanini? Haka kakola, haka kanguo, unakuta mtu ndo amejaa sasa. Lakini mimi yote ni mavazi. Alafu kuna siku nitawafanyia fujo. Yaani wanaona nimekula kola hivi, halafu ndo niko mbele sasa kwa Bwana. Utafikiri, wanafikiri imeandikwa wapi ukivaa kakola ndo hapo nitakuwa nakahubiria sana mtaani, sio kanisani humu, mitaani sana, kwa sababu imeshaonekana wachungaji sisi ni mabosi, hatuwezi tena kufanyaje kuhubiri injili. Nitakuwa nakavaa sana mitaani, giza mitaani. Kwa hiyo ukuhani sio kuwa mchungaji. Hebu mwambie jirani yako, hata wewe ni kuhani.
Hata wewe ni kuhani.
Wewe ni kiongozi.
Wewe ni kiongozi.
Unajua kama ukishika kabisa imani, unasikia? Ukishika kabisa imani, hata watu wakigombana, kama maisha yako ni mazuri, hata watu wakigombana wanakuja, mtumishi stendi, tumekuja utusuluhishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa sisi hatujijui hata kama ni viongozi. Hatujijui. Lakini Biblia inasema midomo ya kuhani inapasa hifadhi maarifa. Sio Mkristo ambaye unakuta ni kuongea ongea tu, hata ueleweki mtumishi wa Mungu. Yapasa unaongea na vitu vingine vya ajabu ajabu tu. Yapasa midomo ya kuhani hifadhi nini? Maarifa. Halafu
tena yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake.
Tena yapasa watu waitafute sheria kinywani mwake. Hivi unanielewa vizuri? Inapasa watu waitafute sheria ya kweli kinywani mwako. Na ukiona bado hujasimama kwenye hii nafasi, jua wewe haujawa mbele kwa Mungu. Mtu aliyeokoka anafanyika kuwa balozi. Watu wanaanza kutafuta sheria ya kweli kinywani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa ni mtu wa kusuluhisha watu, utakuwa ni mtu wa kuambia nini cha kufanya, lakini kwa bahati mbaya hatujijui. Ndio maana hata Biblia hatusomi, hata Biblia hatusomi. Lakini sisi ni watu ambao tunapaswa tujue sheria za Mungu. Jana nikawa nacheka sana, nilikuja na kabodaboda kamoja kamoja. Sasa mimi huwa napenda kuambia habari za Mungu sana ninapotembea nao. Sasa bana kale kajamaa kumbe nika nini? Jeshi la wokovu, sio jeshi la wokovu. Eh? Ya jeshi la wokovu. Sasa bana kenyewe kakaanza kuleta maswali ya kuchokoza. Hakuna kuokoka duniani. Hakuna kuokoka duniani. Nikaongea nako baadaye, nilikatwanga maswali mazito. Nilikatwanga maswali kana nyamaza. Sasa mwisho wa siku nikakwambia, Biblia inasema asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, bali yeye aaminie amekwisha kuokolewa. Kwa hiyo wewe ambaye haunasema kwamba hakuna kuokoka duniani, maana yake wewe hukumu ya Mungu inakukalia. Kasema a a. Nasema kwa hiyo kalijitetea, kalizunguka. Mwisho wa siku kaka akasema, ni wachungaji bana. Ni wachungaji hatuwawezi bana. Kama sio hatuwawezi, twende kwenye Biblia. Sasa nilipokuwa nimefika hapo mbele akasema, mimi hawa watu siwezeki kuongea nao. Nasema lakini hapana. Unapaswa neno la Mungu ulifahamu, kwa sababu watu kama hawa wamepindua imani za watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapookoka tunaokoka ili watu waitafute sheria ya kweli kinywani mwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tamani sana. Wewe jua unapookoka. Unapookoka unageuka kuwa kiongozi. Unapookoka unageuka kuwa nani?
Kiongozi.
Kiongozi. Na watu wanaanza kuitafuta sheria ya kweli kinywani mwako. Na kwa sababu hiyo una kila sababu za kufanya ibada zitakazokufanya uwepo wa Mungu ubaki sana kwenye maisha yako. Mtumishi wa Mungu amemaliza kusema, ni kweli kwa mji huu wa Kahama mimi najua Tunaenda kuwasha moto usiokuwa wa kawaida. Na nimemwona mimi Mungu sana sana. Tuendelee kuomba. Tuendelee kuomba sana. Mimi nimemwona Mungu sana. Hivi unajua dunia sasa hivi imeharibika. Dunia imeharibika, watu wanahitaji ukweli wa neno. Nimeanzisha tu ile programu ile ya kuhubiri nani mtandaoni mle. Na mimi nimeona kumbe niipe uzito. Watu wanashangaa. Sema mchungaji, mafundisho gani haya? Mbona hatujawahi kuyasikia? Wengine wanaomba tuunge, tuunge. Na mjisi tu nikuombe. Inapofika ile saa 3 baba, hata kama sipo, huo moto baba usizime, uendeleze. Haleluya. Uendeleze tu huo moto baba, uendeleze. Hata kama mimi nakuwa sipo, watu wengi wanaokolewa. Nimepigiwa simu na watu wengi. Nimepigiwa simu na watu wengi. Unajua injili nimekuja kugundua. Mimi nikamwambia Mungu, Mungu umenifundisha jambo moja tu, kwamba injili haijahubiriwa. Injili haijahubiriwa. Na Mungu anaweza akatushika kupitia sisi tukaifanya kazi kubwa ya Mungu. Tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kujichochea kwa Mungu. Lakini pia wewe ujue wewe ni kiongozi. Jua wewe ni kiongozi. Muda mwingine hata unakuta mtu yani anakuwa yuko nyuma nyuma tu kwenye mambo ya kimungu. Ndio maana Mungu alinipa kamzigo. Unajua mara nyingi tumekuwa tukiendelea, na unaweza ukakata tu kwanza hapo kwa kuwa tunaenda kumalizia. Naomba ukate mtandaoni tu kwa kuwa tunaenda kumalizia. Kwamba Mungu